Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kutazama runinga ya KBC Channel 1. Kumbuka kwamba tumesheheni katika mitandao ya kijamii, kwenye mtandao wetu wa YouTube tuko pale, unaweza kwenda tu kwenye simu yako ama tarakilishi ukaweza kubonyeza vitufe ukaandika tu KBC Channel 1 Tamrini ili uweze kutufuatilia, na sio Tamrini peke yake, pia habari za saa 7 kamili, saa 10, pia kuna makala ambayo sisi hukuandalia tu katika hii runinga yetu ya KBC Channel 1 na pia katika mitandao ya X na pia Instagram. Pia unaweza kutulike na pia unaweza kutufollow ama ukipenda unaweza tu kutufuatilia basi. Na mtazamaji, asante sana. Hivi sasa ni wakati wa Tamrini ambapo tunataka tuweze kupiga gumzo kuhusiana na maswala ya maadili miongoni mwa vijana na je, nafasi ya kanisa ni ipi? Tutakuwa pia tunaweza kuzungumzia tu maswala ya wanasiasa ama nafasi za kisiasa miongoni mwa vijana na iwapo kanisa linaweza kuwanasihi vijana kuweza kuchukua mkondo huo wa maisha. Naam, hapa studioni tuna James Mwaura ambaye ni rais wa chama cha vijana wa Kristo wa kanisa la Orthodox. Karibu sana Bwana Mwaura.
Asante sana Sheila, nimefurahi sana kualikwa.
Naam. Karibu.
Asante sana kwa mwaliko wako.
Karibu sana. Naam, tunajua kuna makanisa, kuna kanisa la Katoliki, kuna kanisa la ACK na kanisa la Orthodox pia. Tunataka tujue kwamba ni mojawapo ya makanisa tangu jadi humu nchini. Kwa hivyo unaweza kutueleza hili kanisa linasimamia nini haswa, maadili yake ni magani?
Asante sana. Jambo ambalo nafikiri watu wengi hawajajua kwamba kanisa la Kiorthodoksi ni kanisa la mwanzo. Kwa sababu kanisa la Kiorthodoksi watu wengi wanaifanya kama ni kanisa Katoliki, lakini sio hivyo. Kwa sababu kanisa la Kiorthodoksi na kanisa Katoliki limekuwa moja hadi mwaka wa 1000 na 1054 na 54, ambapo sasa tunapata kanisa linajiondoa, kanisa la Roma linajiondoa kwa sababu ya vitu tunaita dogmatic issues ambazo zilitokea. Basi kanisa limekuwepo hapa nchini Kenya. Kanisa la Kiorthodoksi limeanza during the struggle for independence.
Naam.
Kwa sababu waanzilishi kama Askofu Arthur Gathuna wanaondoka kwenye makanisa ambayo yalikuwa ya mumishonari ya mzungu na wanatengeneza African Instituted Churches ambazo zilianzishwa na Waafrika wenyewe. Mojawapo ikawa ni kanisa la Kiorthodoksi ambaye baada ya miaka kadhaa linakuja kutoka kanisa la AIPCA ndani yake.
Naam.
Kwa sababu lilianza kwa sababu watu walitamani kuwa na kanisa ambalo watafanya mambo yao wenyewe. La pili likawasaidie kuletea nchi ya Kenya independence. Na ndio maana tunapata kati ya watu ambao waliwekwa ndani na serikali ya mkoloni, mmoja wao alikuwepo ni kasisi, the only priest who was arrested during that period, anaitwa Askofu George Gathuna wakati huo. So kanisa letu limeanza kuanzia miaka ya kitambo hadi sasa wakati huu. Wakati huu sasa kanisa limekuwa kubwa sana. Tuna mashule mengi ya kimishonari, tuna mahospitali mengi na tuko chini ya uongozi wa Askofu Makarios Andreas Triridis ambaye ndiye askofu wetu wa sasa.
Naam.
Na sasa tukiangalia katika chama cha wanarika sasa kipo chini ya chama ya kanisa kuu. So tumekuwepo tangia mwanzo, tuna historia kubwa sana na theolojia kubwa sana. Na kitu kingine watu pengine hawajui, kanisa la Orthodox ndio la pili kwa ukubwa duniani.
Ina wafuasi wengi.
Yeah.
Naam. Kabla tuzungumzie undani wa swala hilo, tunaelewa kwamba vijana na kanisa, maanake kuna kwamba vijana ni nguzo muhimu katika kuimarika au katika kustawi kwa uchumi, kwa taifa kwa jumla na pia kwa kanisa. Lakini wakati huu hususan wakati huu ambao kumekuwa na mihemko ya kisiasa na pia wengine wanahisi kwamba wameweza kusalitiwa. Unaona kwamba vijana wengi hawataki kuja kanisani. So kabla tuwaingize kwenye kanisa, tunataka tujue kwamba ni mikakati gani ambayo mnatumia kama kanisa kuhakikisha kwamba wa vijana wanarejea kanisani?
Asante sana. Ni muhimu sana sisi wote kuelewa kwamba vijana Ni muhimu sana katika any institution because inamaanisha kwamba ili tuendelee mbele kama taifa, kama kanisa, lazima tuwepo na vijana, kwa sababu vijana wanatuhakikishia kwamba tunayo kesho. Na katika kanisa pia ni muhimu kujua kwamba the youth are a priority. Ni lazima wawepo, lazima wapewe kipaumbele, lazima wasikizwe kwa sababu tuna shida moja, changamoto moja ambayo tuko nayo sasa.
Wapewe kipaumbele,
Tuko na intergenerational problems. Hiyo ni kumaanisha tuko na kutoelewana kwa vizazi, kwa sababu vizazi vilivyokuwepo kabla ya yetu sisi, mambo ambayo yalikuwa ni muhimu pengine si muhimu kwetu sasa. Mambo ambayo ni kama for example being subjected. Wanarika wa sasa hawapendi kupatiwa sheria bila mazungumzo. Inapaswa tunakaa chini tunaelewana kwamba basi tusifanye hivi kwa sababu gani? Kwa sababu usipoweka sauti yake pale basi inakaa kama ni tyranny. Yani watatoka wataka and basic psychology inasema kwamba what you don't know you don't like.
atakutoka.
Kitu ambacho haukuhusishwa basi hata kama ni kizuri haukipendi.
Kipendi kabisa.
Yeah. Na unapata kwamba tusipoweka vijana kwenye meza, kwanza tuwasikize. Katika kanisa hili tunashukuru sana kwa sababu kanisa limetupatia nafasi. Tuko na chama ambacho kiko ndani ya kanisa, lakini it operates separately. Yani inafanya kazi ikiwa imepewa uhuru ule na askofu, linajisimamia.
Kujisimamia.
Kisha sasa tunaenda tunapeleka ripoti kwa askofu, naye askofu anasema aya basi kama vijana wanataka hivi basi na tuendelee.
Naam, tukiendelea hapo tunaona kwamba kuna swala la mitindo. Kwa mfano mitindo ya mavazi. Unapata kwamba Biblia inasema kwamba wanawake wasivalie mavazi ya wanaume na wanaume wasivalie mavazi ya wanawake.
Wanaume.
Lakini kuna hawa vijana hususan vijana wa Gen Z wengine wanasema kwamba wanataka kuja kanisani labda wamevalia suruali ndefu ama labda wamevaa, na wanakuuliza kwamba kama tunavalia ile suruali ndefu ama tunasema ile trousers, hiyo longi inakuwa kwamba imeundwa kama ya kike ya kuvaliwa na mwanamke, lakini unaona kwamba wakiingia kanisani wanashindwa wakielekezewa kidole cha shutuma kwamba mbona umevaa hivi, mbona umevaa hivi. Kwa hivyo sijui kama hili kanisa la Orthodox mmeweza kuweza kushirikisha mambo kama haya, ndiposa pia vijana wasisi kwamba ni lazima wavalie mtindo fulani ndiposa waje kanisani.
Asante sana kwa swali nzuri. Kuna nataka ni kujibu kama mwanatheolojia. Ni vizuri kuelewa kwamba kanisa tunasema kwa lugha ya Kimombo, it is a hospital of sinners, it is not a museum of saints nor a restaurant of the righteous.
Naam.
Kanisa ni hospitali ya wagonjwa na sio maonyesho ya watakatifu na nini. Na pia ni vizuri kujua kwamba it is a dangerous thing kuwa watu ambao tunapachika, tuna nukuu Biblia pasipo kujua the context. The context ni kusema ni lazima tu study sababu ya kufanya mwandishi aseme vile na kwa nini. Mmoja ambaye alisema mambo ya kimavazi ni kama Paulo. Paulo amesema mambo mengi ya kimavazi, atasema wanawake wasiongee kwenye kanisani, lakini pale alikuwa akiongea tunafaa tujue the context ilikuwa ni gani.
Kanisani.
Kwa sababu nini? Kwa sababu pale kulikuwa na kitu tofauti mno na kile ambacho tuko nacho hivi leo. Kwa hivyo wewe ukijisikia kwamba you look decent, umevalia vizuri, umevalia kitu ambayo unasikia uko comfortable ndani yake, basi uje kanisani vile upo. Uje kanisani, kuje ukusali, uondoke. Maanake wewe unaweza kawa una shida hii ambaye ni ya kuwa mtu ambaye somebody who gossips, na mimi nina shida ya ulevi, mwingine ana shida ya kitu kingine. Ndio maana tuko pale ili tukabadilishwe. Maanake kanisa nilivyosema ni hospitali. Kila mtu ana ugonjwa wake na hakuna mgonjwa daktari ya mwingine kabisa.
Ana ugonjwa wake na kila mtu ana dawa yake. Naam, tukiangalia mitindo siku hizi ama tuseme teknolojia za kimaisha na pia mambo ya mitandao ya kijamii, vijana wengi wanapenda kufuatilia kwenye kufuatiliwa ama wanafuatilia wengine na makala kwenye mitandao ya X, mitandao ya Instagram, YouTube na pia Facebook. Unapata kwamba wanapendelea mambo yale. Sijui nyinyi kama kanisa la Orthodox ama kama wewe kama rais wa hicho chama cha vijana Wa kanisa hilo la Orthodox mmeweza kushirikisha hii mitandao ama teknolojia hii kuhakikisha kwamba wanajihisi nyumbani wanapokuja kanisani?
Naam, na nashukuru sana kwa swali hilo. Sasa sisi kama chama tumetumia mitandao hiyo ili kueneza maadili mema kama vile ulisema. Kama sasa hii tuna project ambayo tunaifanya kwenye mitandao ya kijamii kuanzia X, Twitter, Instagram na online TVs ambayo tunahamasisha.
Naam.
Nimeona kwenye nakala ya news leo uliposoma kuhusu ukomeshaji wa itikadi kali.
Naam. Naam.
Hiyo ndio mada yetu mwaka huu kama wanarika wa kanisa la Orthodox. Tuko na ushirikiano na the All Africa Conference of Churches ili kueneza ni kampeni ya makanisa yote Afrika nzima kuhusu ukomeshaji wa itikadi kali. Tunatumia hizi platforms ambazo ziko X, Instagram, Twitter, TikTok kwa sababu zinatumika mara nyingi vibaya. Sasa tunatumia mitandao ile kueleza na kuhamasishana umuhimu ya watu kuwa kwenye kuembrace good moral values na kuongea against vitu kama vile gender based violence na harmful cultural practices. Kwa hivyo inatumika, ni muhimu sana, ni muhimu sana kama vile ulivyosema, ni muhimu sana kutumia teknolojia hizi ambavyo zipo kueneza hata Injili, kuonyesha kazi ambayo kanisa inaifanya, kwa sababu mara nyingi wanarika wanauliza kanisa inafanya nini?
Kazi yake ni gani?
Kazi yake ni gani? Kanisa imejisahau au namna gani? Na unaona hayo ni makosa sana, kwa sababu kanisa, the church plays a very vital role katika ukuzaji wa nchi na ukuzaji wa, it has grown all of us.
Naam.
Tukiuliza nafikiri 90% ya watu wote katika Kenya hii amepitia kwenye kitu cha imani, either msikiti au kanisani, kila mtu na tupo kwa sababu tumepitia pale na tukiweza kuembrace, kwa sababu conventional ways hizi za kawaida sasa ni kidogo zinatupita.
Amepitia.
Vijana wako kwenye mitandao, lazima tukahubiri kwenye mitandao, tukafunzana kwenye mitandao, tukaelimishana kwenye mitandao, tukajadiliana kwenye mitandao, tunakubaliana, we agree to disagree, wamombo wanasema, na kisha tunaketi chini na tunakubaliana, tunatoka kwenye msimamo mmoja.
Naam, naam. Tunaelewana. Na umeongelea kuhusu suala la itikadi kali. Unapata kwamba siku hizi pia watu wengi wameingia katika dini potofu. Unapata kwamba wameingia kwenye ile cult na labda kanisani. Sijui nyinyi mnafanyaje kama kanisa la Orthodox kuhakikisha kwamba hao vijana wanasalia pale pale, manake wengine kuweza kutoka kwenye mkondo na kuelekea vingine ni rahisi sana. Je, utawezaje kutambua huyu kijana ameingia kwenye dini potofu ama labda kuna mambo ambayo yanafanya ambayo yatampeleka mahali pabaya?
Nakubaliana na wewe kwamba kuna pia teknolojia imeleta mambo ya kuvutia dini potovu. Ni kama vile tunasema misinformation spreads very fast. Yani kitu ambacho ni kibaya saa zingine kinawekwa vizuri sana, kinavutia watu kwa wingi sana. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tunaonyesha njia at the right time, like tunaweka program, tunaweka program za kuonyesha kwa nini kile kitu si kizuri, kwa nini hiki ni kizuri, na we allow, tunawakubali kuuliza maswali, na pia tukinote ya kwamba kuna mtu ambaye kidogo ameelekea njia ambaye haifai, badala ya kumsurubisha, kumsimamisha, kumsomea, tunaketi naye chini, tunamueleza sasa, unaona ulikuwepo hivi, sasa saa hii uko hivi, wewe ukiangalia tuko na faida, una faida, unapotoka, mambo inaendaje?
Kumzomea.
So hayo ndo yanafanya kidogo tuna succeed, na tunashukuru Mungu kwa sababu chama chetu kiko nchi mzima na tunashukuru Mungu kwa sababu juzi juzi tu tumekuwa na launch kubwa sana ya hiyo program ambayo tunaendelea kuifanya ya ukomeshaji wa itikadi kali mbovu na kukuwa na an open conversation Kwa sababu kidogo young people tunaogopa ndoa. Watu wanaogopa ndoa, wanaogopa kwa sababu ya hizi cases kama za gender based violence.
Walisema vijana wa Gen Z kitu wanachoogopa ni kukosa data, ujimoto na ndoa. Ndoa ikiwa imezingatiwa zaidi.
Kwa sababu wameangalia, hakuna mfano ya kuigwa. Wengine wetu wanalelewa katika very abusive marriages. Unakuta baba yako au akipigwa au mama yako akipigwa. Na hii si nzuri.
Vurugu inakuwa kwa wingi.
Hakuna kitu cha kuvutia. Hakuna kitu cha kuvutia. Kwa hivyo lazima tuonyeshe that there is one bad thing and 10 good things. Kwamba kuna zile ambazo zimefanya kazi, kuna zile ambazo ni nzuri.
Tumeona ingine saa hizi watu wamekaa miaka 52.
Naam, naam. Vitu kama hivyo ni vya kutia watu nguvu sana na kutuonyesha kwamba inawezekana. Inawezekana kufika pale, inawezekana kuwa katika ndoa nzuri, inawezekana kuwa watu kuwa in a loving relationship. Kwa sababu kukosa mfano wa kuigwa, hilo ndo jambo lina tu affect. Hata ukiangalia kwenye masuala ya nchi, unapata kila mtu unayemtazama unaona kama hapaswi, hafai, hakuelewi. And nilisema kwamba saikolojia inasema kitu ambacho haukielewi, haukipendi.
Haukipendi.
Haukipendi. It's basic psychology, haukipendi. Kwa hivyo kitu kama haujakielewa, the first instinct ni haukitaki na haukipendi.
Haukipendi. Na tukiangalia swala la wazazi, kwamba wakati ule unazungumza nao vijana, unaweza kutangamana nao, unarudi katika kiwango chao, na wanaweza kukuelewa kwamba wewe ni mmoja wao. Ni kama mwalimu ule wa shule chekechea, ambapo wengi ukizungumza nao walimu wanakuambia watoto wana mengi ya kusema, na tunajua nyumba zenyu zaidi kupitia kwa watoto kuliko jinsi nyinyi mwenyewe mnajua. Je, hawa vijana mnapozungumza nao ni wosia gani ambao ungepatia wazazi waweze kujua kwamba haya ni maneno ambayo yanaathiri vijana na watawezaje kushirikiana na hawa vijana ndiposa waweze kuwaweka sambamba?
Nafikiria wazazi wanapaswa kuwa na mazungumzo ya wazi. Tusidanganyane. Tuambiane ukweli. Basi tukaketi pale, ukiketi pale na mwanarika wako wa Gen Z, mwambie basi, mimi nataka nikuambie haijawepo rahisi tukifika hapa. Tulianza hivi, tumekuwa hivi, tumefikia hapa, na ukienenda na hii mwelekeo itakufikisha pale, hautafika. Mkiwa na mazungumzo ya wazi, basi mtakuwa na heart to heart talk. Tutaongeleshana, haitakuwepo kama mtu ambaye anapatiana sheria. Kwa sababu the basic instinct of law is people to look for ways to break them. Lakini mkiwa na mazungumzo ya wazi, ya roho kwa roho, mkaelezana vizuri, basi ukiwa mzazi pia jaribu pia kuwa live your word. Be truthful, kuwa mkweli. Kwa sababu tukifikia hapo basi nafikiri tutaenda njia nzuri. Kwa sababu watu wanataka tu kuwa na ni kama mfano nilipokuwa nimengoja tu kwe pale niliona kwenye matangazo kijana mmoja akieleza rais kwamba kuhusu kiwanja cha, that is somebody speaking from the heart. Amepatiwa nafasi akajieleza na akasema mwenyewe, na ninajua kwamba wakaaji wa nyumbani kiwanja hicho ambacho wanakitaka wanasikia kwamba yule mtu amezungumza roho yetu, kwa sababu unapozungumza kutoka kwa roho na unajibiwa kwa roho, unajua.
Amezungumza roho yetu. Naam.
Unajua.
Unajua.
So wakati when you get covered or what you want to say is belittled already, unasikia vibaya sana.
Naam. Na tukiangalia swala la dhulma za kijinsia, nikiweza kugusia ripoti iliyotolewa na Chama cha Kitaifa cha Haki za Binadamu, hiyo ni KNHCR, iliweza kudokeza kwamba kati ya mwaka 2017 na 2024 ni kwamba watu wapatao 207 wakiwemo asilimia 57.4 walilalamika, au ni wanawake walilalamika kwamba wamedhulumiwa, na asilimia 40.7 pia ambao ni wanaume pia walilalamika kwamba wamedhulumiwa kwa njia moja ama nyingine ile. Na vijana hao wengi walikuwa kwenye umri kati ya miaka 18 na 34, manake kuambia kuanzia huo umri ama ukiwa mdogo hadi miaka 40 wewe bado ni kijana. Je, tunaona kwamba hizi si takwimu nzuri kwamba Tunaona kwamba maswala haya yanazidi kudorora. Je, nyinyi kama kanisa mnawezaje kuingilia hili swala la dhulma miongoni mwa vijana na pia kwa kanisa kwa jumla?
Naam, hilo ni swala muhimu sana. Nilivyokuambia sahihi Afrika nzima, makanisa yote Afrika nzima yanaongelea kwa wazi jambo hili la dhuluma ya kijinsia, gender based violence. Na hilo jambo inamaanisha kwamba pia ni vizuri kuripoti. Si kusema tu umedhulumiwa tu niende kanisani niombewe yaishe. Hapana. Ni mpaka turipoti mambo haya yachukue mkondo wa kisheria, kisha watu waambiwe. Tutumie podium zetu, tutumie pulpits zetu kuongea na kukashifu mambo ya dhuluma za kijinsia, kwa sababu yanatokea mpaka kanisani, yanatokea hadi kwenye kwaya, pengine ni bi mchungaji na mchungaji mwenyewe. Na mambo haya tusipoweka wazi, tutazidi kurudi nyuma. Hasa hapa Afrika tuko na shida kubwa sana, kwa sababu unapata kwenye kuna wengine wenye itikadi ya kwamba usipo pengine mpiga mkeo haumpendi.
Naam. Na umenifanya nikakumbuka swala fulani. Wakati ule unapata kwamba kuna mwanamke, ni hususan wanawake wengi ama tuseme wanaume pia siku hizi wanadhulumiwa, iwapo kwamba hawasemi, wanaamua kujikaza kisabuni ama kiwanaume. Unapata kwamba kuna dhuluma katika ndoa hizo, lakini ukienda kwa mchungaji kwamba umepata kichapo ama umeweza kutukanwa, unaambiwa kwamba God hates divorce, kwamba Mungu anachukia talaka. Je, nyinyi kama kanisa ni wale mojawapo mnasema vumilia tu tutakuja kuzungumza, ama mtasema toka kwanza kwenye hiyo ndoa ndiposa awe salama?
Nakubaliana na wewe 100% kwamba it is not okay. Sio vizuri kuambia mtu ati wewe kaa pale ukae pale uwawe tuje mazishi. Hapana, hapana. Kwa sababu wakati mtu anadhulumiwa ni vizuri aondoke pale, apumue kwanza, tushughulike na kuhakikisha hii tabia ambayo haitajirudia. Manake haipaswi, haifai mtu kumdhulumu mwingine kwa sababu ya jinsia yake, iwepo mwanaume au mwanamke. Na wanaume wengi they are going through GBV sana sana, na kwa sababu kuna huu mfumo wa kijana asilie, kijana asilalamike, asiseme kwamba anadhulumiwa, na hayo ni makosa sana. It is the society has stereotyped this kind of thing, na ni makosa mno, kwa sababu hiyo inawafanya watu wengi wanakuwa wako kwenye ndoa ambazo si nzuri.
Naam.
Na kanisa inapaswa kuongea ukweli na kuokoa watu, kwa sababu tunahitaji watu watoke kwenye hii hali.
Naam.
Tukiwaongelesha pia tunatafuta legal frameworks ambazo ni nzuri za kushughulikia hili janga, kwa sababu tunataka watu waishi kwa upendo.
Naam.
Hatusemi wasikubaliane, watakosa kukubaliana, ni sawa, lakini wasipigane, wasipigane, kwa sababu hiyo dhulma inaturudisha sisi chini kama human beings, na inatuweka vibaya sana.
Naam. Lakini wasipigane, wasichapane.
Kwa hivyo kanisa, wakati young people kama wakati huu ambapo tunafanya hii project ya GBV, inamaanisha wale ambao wanarika wako kwa hii program watakuwa waume wazuri na wake wazuri kwa wake wao.
Naam.
Kwa sababu inamaanisha kwamba wakiingia kwenye ndoa, physical violence is out of the picture.
Naam. Manake washaelekezwa.
Inamaanisha kwamba washaelekezwa.
Naam, tukiangalia swala la siasa, unaona kwamba wakati ule unapata kwamba mtu anataka kujiingiza katika maswala ya siasa ama nyadhifa za kisiasa. Unapata kwamba watu wanakuwa na mtazamo tofauti, wanasema kwamba huyu yuko kanisani ama huyu ni mchungaji anataka sasa kukuwa mbunge. Unapata kwamba wanatashwishi na unaona kwamba huyu ataharibika. Je, kuna jinsi ambapo mna mipango ambayo inaweza kuwanasihi hawa vijana kuwa viongozi wema na pia kuchukua nafasi za kisiasa?
Nasema kwamba with all boldness, watu wa kanisa waende kwenye siasa. Watu wa kanisa, ninashukuru Mungu kwa sababu kanisa letu tuna makasisi kama wawili watatu ambao tayari ni MCAs. Mmoja wao Father George Njoroge wa kule Nashu. Wengi wako kwenye siasa, na tunataka watu wengi hata vijana waingie kwenye siasa. Manake Haubadilishi. Wamombo wanasema you don't change the system from outside, you change from inside.
Kuanzia ndani.
Lazima tuingie ndani, tulete watu wazuri ndani, ili watu wale wazuri wenye maadili mema wakiingia ndani, basi watabadilisha na maneno, kwa sababu when they are guided wanafuata ile njia. Pia tunaamini kwamba kanisa limelea watu wazuri. Kwa hivyo ukiingia kwenye siasa inapaswa wewe ubadilishe siasa, si siasa ikubadilishe.
Ikubadilishe wewe.
Basi siasa ikikubadilisha, basi tuna tabu. Inamaanisha kwamba malezi yalikuwa ni mabaya, basi Ukristo ulikuwa bandia.
Kabisa.
Kwa sababu sielewi kwa nini tuna asilimia 90 ama 80 ya Wakristo kwenye siasa na pia tunalalamika. Basi inamaanisha sisi kanisa tuna shida, basi ni walezi wabaya.
Kuna kasoro mahali.
Sisi ni walezi wabaya kwa sababu hatujalea watu kwa misingi ya kikanisa kwamba wanaweza kufanya make sane and sound decisions.
Naam, asante. Naam, kabla tumalize, labda kuna jambo ambalo sijakupa nafasi uzungumze. Ningependa uweze kutazama ile kamera ili unataka kuongelesha wanaotutazama, utawaambia nini cha muhimu ambacho hujagusia?
Asanteni sana, asanteni sana wale ambao wote mnatutazama. Nataka kwanza nishukuru askofu wetu mkuu Makarios kwa kunipa nafasi hii na baraka zake kuwa kwenye studio. Nishukuru Sheila kwa sababu ya nafasi hii ya kuzungumza kuhusu vijana na nafasi yao katika mambo yote ya maadili.
Naam.
Nataka tena nishukuru chama chetu cha Orthodox Christian Youth Association of Kenya ambacho by the grace of God ninafanya kazi pamoja na nyinyi. Na pia nataka niendelee kusisitiza kwamba tuendelee kufunzana maadili mema, tuendelee kuongea kuhusu gender based violence, watu waache ili tukakae kwa upendo. Tunasema let love lead, wacha upendo uongoze, na upendo ukiongoza katika kila kitu ambacho tunakifanya, mambo yetu yote itakuwa sawa.
Waongoze.
Na wale vijana ambao wako pia na impact clubs ambazo wanaendeleza hili jambo, na washukuruni sana na Mungu atubariki wote.
Naam, asante. Na mtazamaji, huyo amekuwa James Mwaura ambaye ni rais wa chama cha vijana wa Kristo wa dhehebu la Orthodox, na tumekuwa tukiongea masuala muhimu kuhusiana tu na nafasi ya kanisa katika kukuza maadili miongoni mwa vijana. Pia tumezungumzia swala za nyadhifa za kisiasa kwamba wao wanahimiza vijana pia wachukue nafasi za kisiasa, wale ambao wako kanisani. Pia tumeongelea mambo ya dhulma, pia ameweza kukashifu dhulma za nyumbani ambapo wewe baba, wewe mama, kijana usinyamaze unapodhulumiwa, uje pale utaweza kupata usaidizi. Naam, tutakomea hapo kwa sasa. Ninampisha Doreen Arange ambaye atakuwa anatusomea ama atakuwa atatupeperushia habari zetu za saa 7 kamili. Mie wako Sheila Kayaro Yogo, na hiki kimekuwa kipindi cha Tamrini ambapo tunazungumza tu masuala mbalimbali kuhusiana na taifa hili. Naam, endelea kutazama KBC, usiende mbali, manake tunawanda na kunawiri kote nchini. Kwa heri.